Mbwembwe nyingi za watu upande wa pili, lakini mwisho wa siku mambo yameenda sawa.
Yeah.
Young Africans
Sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea, unajua upande wa pili wao wenyewe walikuwa wanamtolea macho
Yaani kama kuna kitu ambacho kimepinduka haraka haraka sana.
nidhamu. Na mpira wa sasa hivi kinachozingatiwa ni nidhamu.
Ijumaa karimu kwako wewe mtazamaji wa Sports Recap ya FGA TV, karibu sana katika siku nyingine nzuri ya kutazama yale yote ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Kikubwa katika anga za kitaifa leo tumekuandalia taarifa ambazo zinamhusu nyota wa klabu ya Yanga Pacome, raia wa Ivory Coast, amekubali pia kuongeza mkataba mpya licha ya sekeseke kubwa kutokea katika mchakato wake wa kuongeza mkataba. Lakini pia tutakwenda kuangazia namna ambavyo Simba imepindua dili la Jonathan Sowah na kutua kwenye klabu yao. Nini ambacho kimetokea kwa mchezaji huyu ambaye alitajwa kujiunga na klabu ya Yanga hapo mwanzoni? Basi salia hapa hapa nasi, mimi ni Kev Benedicto, mwenzangu ni Joakim Mushi, tupo hapa kukuangazia kwa undani wa taarifa hizi. Sasa tuanze kuyachakata yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika anga za kitaifa. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, zipo taarifa kede kede, lakini kwa sasa tunafahamu hekaheka za usajili kwenye klabu zetu za ligi kuu ya NBC Tanzania bara zinaendelea pia, timu zikijaribu kuona kama zinaweza kujiimarisha. Bwana Pacome Mushi, licha ya mbwembwe nyingi za watu upande wa pili, lakini mwisho wa siku mambo yameenda sawa.
Yeah.
Young Africans wameweza kumweka au kufanya Pacome asalie ndani ya klabu ya Yanga.
Mbakisha. Yeah, sahihi.
Of course, labda kwa namna ambavyo mpango ulikuwa, unaweza kuona viongozi wa Yanga walikuwa serious kiasi gani.
Sahihi.
Kulikuwa na ugumu wote wa kumbakisha Pacome?
Ugumu ulikuwepo. Hapa pongezi tumpe Engineer Hersi.
Ugumu upi? Yaani
Ugumu unakuja vipi? Kwa maana Pacome Zouzoua alikuwa tayari ashamaliza mkataba. Ndio maana kurudia kwenye lugha yangu nakwambia mchezaji ambaye anakuwa ana nafasi kubwa ya kuondoka kwenye timu ni yule ambaye amemaliza mkataba. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa maana kuna timu ambazo zimemuona, na uzuri ukiangalia Pacome alimaliza msimu akiwa na namba nzuri. Japokuwa hapa katikati alipata changamoto ya majeraha, ila alivyorudi alirudi kwenye ubora wake, kaisaidia Yanga kuchukua mataji yote matano. Uwezo wake tumeona, kafunga magoli 12, ni mchezaji mzuri. Na ili sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea, unajua upande wa pili wao wenyewe walikuwa wanamtolea macho. Pacome ni mchezaji mzuri, sijui unanielewa?
Yeah, kwa Pacome labda tuzungumze hivi.
Naam.
Mimi ukiniambia Simba alikuwa serious nakataa.
Okay.
Unaamini Simba kweli walikuwa na serious kidogo kwenye kutingisha hii deal la Pacome?
Hizi timu huwa siku zote zina ile tabia ya kutambiana, sijui unanielewa. Pacome hata Simba kama angeweza kwenda, sio kwamba walikuwa na mahitaji naye makubwa sana. Tumeona kwa Chama, Yanga walimchukua Chama kutoka Simba kwa sababu tu ya kuharibu mipango ya Simba, sijui unanielewa. Kwa Simba sidhani kama walikuwa serious sana na Pacome, lakini Yanga ndo walikuwa serious zaidi na Pacome, kwa maana tumeona uwezo wake, tumeona jinsi alivyoisaidia timu ya kwa hichi ambacho kimefanyika kwa Engineer Hersi kumuongezea mkataba Pacome tena miaka miwili ni dalili nzuri, kwa sababu anaelekea kwenye mashindano makubwa, na unapoenda kwenye mashindano makubwa hutakiwi kuwa na kikosi kipya sana. Yaani unatakiwa tu uongeze baadhi ya sehemu kufanyia marekebisho ili wachezaji waendelee kuzoeana na Pacome.
Yeah.
Tayari wachezaji wengi wanamjua Pacome ni mtu aina gani, anacheza vipi, kwa hiyo ni vizuri zaidi. Yeah.
Sawa, pengine pia tunaweza tukashuhudia sakata pia la Maxim pia Nzengeli nao likaisha pia.
Haya, naamini kwa sababu engineer ni mtu ambaye amekuwa ameifanya Yanga kuwa tishio. Sijui unanielewa. Kwa Nzengeli mimi sidhani kama kuna timu anaweza kaondoka nje ya Yanga, kwa maana bado Yanga wanamhitaji. Ingekuwa Yanga wanamhitaji tungeshajua, ila Yanga wanamhitaji na hisi wapo naye kwenye mazungumzo, kwa sababu ukitaka kuangalia ni hivi juzi tu wametoka kwa kukamilisha mkataba mpya wa Mudathir Yahya. Kwa hiyo naamini jana wamekamilisha mkataba mpya wa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hata Nzengeli na hizi deal lipo njiani, tusubirie.
Okay.
Yep.
Sawa, pengine pia Nzengeli dili liko njiani kukamilisha dili lake la kusalia pia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini hapo hapo pia nikukumbushe kuna taarifa ya Jonathan Sowah ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars kujiunga na Simba. Yaani kama kuna kitu ambacho kimepinduka haraka haraka sana. So hapo tunakumbuka ya kwamba mapema sana mwanzoni mwa msimu, katikati ya msimu tuseme, wakati amekuja yeye alitajwa mara kadhaa, hata yeye pia aliongea mara kadhaa hadharani kwamba pengine angeweza kujiunga na klabu ya Yanga, lakini ghafla mambo yamepinduka.
Yes. Yeah. Sahihi. Sahihi. Yeah.
Nini kimetokea?
Jonathan Sowah, wengi wengi wanaongea swala lake la nidhamu. Na mpira wa sasa hivi kinachozingatiwa ni nidhamu. Na Yanga alihusishwa toka alipoingia dirisha dogo Singida Black Star, wengi wakaamini kwamba dirisha kubwa hii ni mali ya Jangwani, lakini nadhani ile fainali ya Azam Confederation ndio iliyomharibia Sowah, nadhani uliona.
Ya CRDB.
Ya CRDB ndio iliyomharibia Jonathan Sowah. Nadhani kile kitendo chake cha kupewa red card, pia hata viongozi wao wenyewe wanakuwa hawana imani naye, kwa sababu unaenda kwenye michezo.
Sawa, umezungumza issue ya nidhamu.
Naam.
Duniani tumeshuhudia wachezaji wengi sana wenye matatizo ya nidhamu. Sidhani kama hata Sowah amefikia hata robo ya wachezaji hawa kama walivyo kama kina Mario Balotelli.
Sahihi. Sahihi.
Ni wachezaji watukutu kweli kweli.
Sahihi. Sahihi.
Zlatan, yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao watukutu kweli kweli, lakini timu zilikuwa zinaweza zinadumu nazo.
Ibrahimovic. Sahihi. Sahihi.
Sijaona kama kuna tatizo lolote ambalo Sowah amewahi kulifanya, anafikia robo ya wachezaji watukutu duniani. Hii ya nidhamu hii ni kweli ni sababu kubwa ambayo inaweza kumsababisha Yanga wakatae kusalia na Sowah au kumsajili Sowah.
Unaangalia mazingira pia ya ligi yetu, unaangalia na kelele ambazo zimetoka kupigwa ama zinaendelea kupigwa kuhusu waamuzi.
Kelele kutoka kwa nani?
Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kidogo ambacho wewe unaweza kuona ni kidogo, ila kumbe upande wa pili tayari washazunguka. Mwamuzi anaamini kwamba ulichofanya wewe unastahili labda ni kadi nyekundu ama unastahili kupewa adhabu. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Yanga wasiwasi, wanasema siku zote wasiwasi ni akili. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Yanga wamekifanya, labda kutomsajili Sowah kutokana na nidhamu yake ama vitu vingine, wao ndo wanajua.
Mwisho ni mtu wa mpira, umecheza mpira wa miguu.
Naam.
Hivi tukizungumza Sowah ni mchezaji wa kwanza hapa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kupewa kadi nyekundu. Ni mchezaji wa kwanza kufanya reaction ambayo Sowah aliifanya katika mechi ya finali.
Ukisema Sowah ni mimi naweza kutolea mfano mdogo wakati
Ni mchezaji wa kwanza, hata tukubaliane, Sowah ni mchezaji wa kwanza.
hapana, sio wa kwanza.
Wako wengi Kwa nini hii kwa Sowah?
Ya, wapo wengi. Mimi nakutolea mfano mmoja. Unajua mkiwa mna mchezaji ambaye ni mzuri ila nidhamu yake ni mbovu, huyo mchezaji muda wowote anawakosti. Sisi wenyewe wakati tunacheza tunajua mna mchezaji kabisa, unajua kabisa huyu muda wowote anatukosti. Kwa hiyo kwa klabu kama Yanga ni klabu kubwa, wanaenda kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa wao kwa mawazo yao wanaamini kwamba Sowah anaweza kuja kufanya kitu ambacho kitawagharimu. Na kwenye ligi yetu unajua, yani ukishapewa red card, yani mpo nusu, yani inaonekana kabisa mpo nusu tofauti na ligi za wenzetu. Timu inaweza kapewa red card ila bado waka maintain mchezo. Yep.
Sawa, Simba wanasemekana kwamba tayari walishakamilisha dili la Sowah.
Sahihi.
Ni dili kubwa kiasi gani kwa Simba kukamilisha dili la Sowah?
Kwa Simba ni dili kubwa. Kwa maana Sowah tumeona kaja dirisha dogo lakini namba zake zimembeba. Na Simba kwenda kuangalia mastriker, naweza nikasema angalia timu alikokuwa anacheza Sowah, afu angalia timu ambayo anacheza Ateba, kwa sababu Ateba na Sowah wameingia wote sawa. Ila namba za magoli Ateba na 13, Sowah na 12. Ila kwenda kuangalia nafasi ambazo alizipata Ateba ni nyingi zaidi ya Sowah. Angalia viungo ambao wako Simba, angalia na viungo ambao wako Singida. Nani anapata huduma bora? Sowah anapata huduma ambayo sio bora. Kwa hiyo kuwepo Simba anaweza kawa ni bora zaidi ya hapo. Na sasa hivi pre-season tunaenda, yupo na timu, msimu unaanza yupo na timu. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu kikubwa ambacho atakifanya zaidi ya hichi ambacho kakifanya akiwa Singida Black Star.
Ikitokea Ateba ambaye yupo katika mpango wa kuuzwa na Mukwala wote wakasalia na Sowah pia akawepo, nani anapaswa kumpisha Sowah aanze?
Kwa mimi labda nisiwe mnafiki. Mimi Ateba mpishe Sowah.
Aanze.
Ya, kwa sababu umesema the same Kwara, tumeangalia nafasi ambazo walikuwa wanapewa ni chache ila kazitumia vizuri. Ya, kwa hiyo kati ya Ateba na the same Kwara, Ateba aondoke, Sowah aingie.
Sowah. Okay.
Yep.
Sawa, tulikuwa tunaangazia hizo taarifa za usajili kwenye vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania, kwa maana Simba na Yanga. Yanga wakifanikiwa kumwongeza mkataba Pacome Zouzoua Profesa, lakini Simba wakihusishwa na kuinasa saini ya mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah, raia wa Ghana huyo. Nini ambacho kitatokea mwisho wa siku? Basi salia hapa hapa kwenye Sports Recap, na hapa tunafika mwisho katika anga za kitaifa. Ulikuwa nami Kipa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.